Roni Nyombinyo, mpambanaji waga achoki bana, ndo mimi hapa, na tukiendelea kusawazisha vitu vya Baba Lao TV, na leo nipo mzigoni kama nilivyokuambia ilivyokuwa mwanzo pale, nikakwambia kwamba mwanangu, kesho kukiamka mimi tena naingia mzigoni tena, nipo hapa hapa mwanangu. Leo niko na wanangu, nataka nipige nao story. Najua mnamjua aliyekuwa upande wangu wa kuume hapa, mnamjua anaitwa nani tena? Anaitwa Frank Junior, mchezaji wa dance hizi za kimungu gospel, ndio nampata. Naona upande wangu wa kushoto hapa kuna Charlie mwingine, ila ndio mara yake ya kwanza kuonekana kwenye kamera zetu za Baba Lao TV. Blaze, inakuwaje bwana?
Fresh.
Pole kwanza kwa dance.
Asante.
Asante sana. Kwa mara yako tena unakuja kuonekana kwenye kamera zetu za Baba Lao TV. Una lipi la kutuambia?
Kwanza ni mshukuru Mungu kwa nafasi hii tena, lakini pia ni kushukuru na wewe au kamati nzima ya Baba Lao TV.
No.
Nahisi ni kwamba ni mojawapo ya upendo, pengine kunijali. Yes, ni hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kushukuru tu.
Asante sana. Hivi kwenye michango yako ambayo uliandaa kwa siku ya leo, umeandaa kama shilingi ngapi kuja kuchangia sherehe hii au tamasha hii ya leo?
Michango yangu ilianza tulipoanza maandalizi, na mara nyingi sinaga tabia ya kutangaza mchango wangu kwa sababu mimi nasemaga mchango wangu sio tangazo. Yes.
Kwa hiyo waga unapiga pamba za shilingi ngapi?
Za kawaida sana.
Za kawaida sana.
Kwanza sipendi vitu vya bei kali kali, sipendagi.
Vya bei kali kali vile na upendi.
Sipendi yani.
Kwa nini?
Sijui ndo nilivyo tu, yani sipendagi.
Ndio upendage.
Okay, can do.
Ushawahi kuwakosea babako na mamako?
Kwa kila mtoto ni must, ni lazima kuwakosea.
Ni lazima. Asante sana. Tangu uanze mziki au kudance, sawa? Ushawahi kudance mara ngapi?
Mara nyingi sana, sijui idadi.
Hujui idadi.
Yes.
Kama ambao unaweza ukakumbuka sasa hivi.
Kukumbuka kwa haraka haraka. Kiukweli sikumbuki, maana najua ni mara nyingi kuperform, shooting, sijui uzinduzi, harusi, yani vitu vingi, happy birthday, vitu vingi sana, kwa hiyo sikumbuki idadi.
Kabla hujaingia kwenye dance, uwaga unatumia kitu gani?
Kabla sijaingia, labda nile, na siku zingine siwezi nikala kabisa kama leo. Sijala chochote toka asubuhi.
Leo hujala chochote.
Sijala chochote.
Ile vibe yote ya mle ndani ilikuwaje?
Kawaida sana, huwa situmii chochote tofauti na maombi.
Ulialikwa au walikupatia kazi?
Hapa nilitafutwa nikapewa kazi kwa sababu inayoifanya hapa ni kazi. Yes. Kwa hiyo nikaja kutimiza sasa kazi hiyo.
Ndio unakuja kutimiza kazi. Kweli kabisa. Asante sana. Kwa upande wangu wa kushoto, unaweza ukaniambia huyu jamani nani?
Huyu hapa ni mdogo wangu, ni dansa mwenzangu, ndo mtu ambaye tunasaidiana naye katika uongozi katika hili kundi letu. Yaani ikatokea leo hii kwamba Frank kaacha kucheza au kastaafu au kafanya chochote, kwa sababu siku hizi watu wanapenda kuniita nyota ya asubuhi. Sasa nyota ya asubuhi hachezi tena. Nafikiri udogo atakuja kukava ile nafasi. Yaani kambi nzima hii. Kama sio mimi ni yeye, kama sio yeye ni mimi. Kwa mimi nikaja nikastaafu hapa kambini, atabaki yeye tu.
Kwa hiyo unavyo dance unaona atakaye cover ni huyu dogo.
Yes, hiyo kabisa 100%.
Asante sana. Hayo ni maneno kutoka kwa Frank Junior. Mara nyingine mimi huwaga namuita Genius kwa sababu anafanya vitu tofauti sana na wengine madensi wa wana gospel. Bless na kwa.
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Unaitwa nani vile bro?
Naitwa Joshua au Wilonja. Yeah.
Ulianza kudance mwaka gani?
Nianza yani sijui maana nilianza ningali mtoto hivi.
Kali mtoto sana.
Kadogo sana kapiti.
Frank ni kaka yako kweli?
Ni kakangu kidance.
Kidance.
Yeah.
Ulikutana na Frank mwaka gani?
Huu naishi huu mwaka wa 23.
Mara yako ya kwanza kukutana na Frank, kitu gani ambacho ulichopatwa nacho?
Nilipatwa na furaha sana. Ya, nikajihisi mtu mwenye furaha ambayo ya
Mwenye furaha kubwa sana. Kwa hiyo hukuwahi kuwaza kwamba nitakuja kukutana na Frank siku moja?
sikuwahi.
Hakuwahi kuwaza.
Ya, sikuwahi kwa hiyo.
Hivi mara ghafla tunasema Nyagomani akija tu, akakuchukua, bane, nataka udance kwenye muziki wangu. Alafu huo muziki unacheza usiku, utafanyaje?
Nakataa maana haendani na gospel.
Ikikuwa ya gospel tunatimba. Lakini ikiwa ya kidunia amna.
Asante.
Yaani hiyo tumekataa kweli.
Je, Frank, uliwafunza hawa madensi wako au tuseme wanafunzi wako, uliwafunza kuhusiana na Bongo Flava, wakiitwa kwenye Bongo Flava wanaweza kaenda kule?
Yaani hiyo ni marufuku kabisa yani. Hiyo ni marufuku.
Marufuku kwenda.
Lakini tunaangalia pia maneno yaliyoimbwa katika hiyo nyimbo yenyewe. Kwa sababu tumefanya na kina Stone Wiz, walipiga na Surprise. Tunamjua Stone Wiz ni mtu wa huko upande wa pili. Lakini alifanya tukafanya naye pia, tulisikiliza amesema nini kwenye nyimbo, ujumbe gani katuletea. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hivyo.
Kwa hiyo ni marufuku kupiga kwenye mziki wa bongo tofauti na gospel.
Marufuku kabisa.
Asante sana. Hivi kundi lenu tena kwa mara nyingine nataka tena nijue linaitwaje?
Kundi linaitwa Emblems of God.
Emblem of God.
Yes.
Asante sana. Hakuna mwanamke yoyote kwa sababu hapa naona wanawake ni wengi sana. Unaweza ukanitia mmoja tupige naye mastori kidogo.
Hata wawili watatu ukitaka.
Asante. Nitapenda.
Kantu.
Asante sana, ndio mimi. Eh bwana, hapa tunaenda kuwaita mabinti ambao wanacheza kwenye grupo ile la madensa wa wana gospel. Bana, tunaendelea kusawazisha vitu vya Baba Lao TV. Hapa tunaenda kupiga mastori na wanawake wa Emblem of God.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.